Waziri wa michezo Amina Mohamed ameteua kamati ya mpito ya wanachama 12 itakayochukua nafasi ya kamati ya muda ya FKF iliyokuwa imebuniwa. Kwingineko, Lucas Wanjiru Wandia aliibuka mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye mashindano yanayoendelea Deaflympics nchini Brazil.
Waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed ameteua kamati ya wanachama 12 itakayochukua nafasi ya kamati ya muda iliyokuwa imebuniwa. Hatua hiyo imetokana na kukamiliwa kwa muda wa kuhudumu kwa kamati ya muda ya FKF siku ya Jumanne. Jaji mstaafu Aaron Ringera ataongoza tena kamati hiyo ambayo itahudumu kwa majuma 5. Wanachama wengine ni Maurice Oyugi, Bobby Ogola, Nedi Otieno, JJ Masiga, Mwangi Muthee, mwanahabari Linda Ogutu, Robin Toxkin, mwanahabari wa KBC Maxwell Wasike na kocha mzoefu Richard Shegu. Huku hayo yakijiri, Lucas Wanjiru Wandia aliibuka mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye mashindano ya Deaflympics yanayoendelea nchini Brazil. Wandia alivuka mstari baada ya dakika 9 na sekunde 29 huku Peter Omari Kokobi akimaliza watatu kwa muda wa dakika 5 na sekunde 30 nyuma ya Alexander Blay wa Ujerumani aliyemaliza wa pili.
Okay, so before we had planned, we had had some secrets which we had. We discussed that for the 400, we did our speed work, 400 twice, 300 two times, and then we had planned that we were going to increase our speed on the 400, and on the 300 we were going to maintain the same speed. But we saw that one of us was injured and we lost, yes, but we can say that it's okay because whether we lose or we win, we are here to support everyone.
It is a very good thing that Kenya has actually played internationally. It has participated in these games, and it is not something we can take for granted. And I want to thank the CS Amina for job well done. It's commendable, and her team for ensuring that the PWDs are not left behind, and especially the deaf.
Hatimaye mabondia 6 wa Kenya wamebanduliwa kwenye mashindano ya dunia ya wanawake yanayoendelea mjini Istanbul, Uturuki. Mabondia hao ni Lona Kusa, Christine Ongare, Anne Wanjiru wa uzani wa fly, Beatrice Okoth wa uzani wa fedha, Elizabeth Akinyi na Teresia Wanjiru. Mabondia waliosalia kwenye mashindano hayo ni Amina Madha, Stacy Ayoma, Evelyn Akinyi na Liz Adiego. Washindi wa nishani za dhahabu watapokea shilingi milioni 10, fedha ya shilingi milioni 5, huku washindi wa nishani za shaba wakipokea shilingi milioni 2 na laki 5. Zaidi ya mabondia 1000 kutoka mataifa 93 wanashiriki kwenye mashindano hayo ya dunia. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.